Alhamdulillah, tumhimidi tena Mola wetu ambaye ametuwafikia tena kukusanyika katika usiku mtukufu kama tulivyoambiwa na Alhabibi. Ni katika ile masiku ambayo yafaa kuhuishwa na kutukuzwa na kuyafanyia ibada. Kuna Lailatul Qadri, kuna Lailatei ambapo kwamba ya siku Idi mbili. Man ahya lailatul Idi lam yamut qalbu. Mtume salama atuambia mwenye kuhuisha masiku mawili ya Idi hautokufa moyo wake siku ambapo kwamba zitakufa zile nyoyo. Maanake kuhuishwa kwa ibada na nini. Na kuna ulama wasema daraja kubwa ni Lailatu Maulidi Nabii, siku ile usiku wa kuzaliwa Mtume, katika usiku nao mtukufu, na Lailatul Qadri na masiku na Lailatu Shaabani ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwafikia tuko katika kivuli cha usiku kama hunu ambao ni siku kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatungilia, huangalia wale waja wake akawasamehe madhambi yao, kila mtu akaondoka hana dhambi, ila tu bahati mbaya watu wawili, mtu ambaye kwamba alikuwa na utesi mkubwa, khusma mushahinu, yani ameweka hikdi kwa kuteta na mtu na nini, na wa uquqil walidaini, na ule ambaye bahati mbaya mtu amekosana na wazee wake wawili, wote hawana radhi na yeye. Na binadamu ahitajika awe na radhi nne, mwanamume radhi ya babake, ya Mola wake, na ya mtume wake, na babake na mamake, na mwanamke ni tano ikizidi na ya mumewe. Kwa sababu hini baba na mama akiwa labda umekosana nao, basi ni muhimu watafute na ujiangushe kwao na ujiweke mdhalilifu. Wa bilwalidaini ihsana, zote ujue hakuna zaidi ya wazee. Ni mmoja ambaye atakosa maghfira kwa mtu alokosana na wazazi wake, au ana utesi na mtu yoyote amekosana naye, amegombana naye, hazungumzi. Kwa siku kama hunu, patiliza mapema kabla kumalizika ule usiku, na wewe upate msamaha mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akinadi, nani atakaye kusamehewa? Nani mwenye haja? Jalla Jalalu, Mola wetu atuuliza, nani ambaye kwamba atakusamehewa? Nani ambaye kwamba una haja? Nani ana kadhaa? Twaulizwa sisi hatusikii, lakini ile nidaa ya tunadia sisi. Na Mwenyezi Mungu usamehe watu ziada ya wale mbuzi ghanamu wale Bani Kalbi. Manake alikuwa zamani alikuwa hakuna wenye hayawani wengi kama Bani Kalbi. Sasa Mtume kuhesabu zile nyele za wale wanyama manyoya yao, basi ndio idadi wanaosamehewa watu. Kwa sababu hini ni usiku tuombe maghfira kwa Mola wetu. Ni usiku tujaribu kuhuisha kwa kusoma Qur'ani, istighfari, swala za Mtume, na ukiweza kuswali swali zozote swali, manake swala ya usiku ni bora sana. Salatu rajuli fi jawfi al-laili khairun min ad-dunya wa ma fiha. Utapata na raka mbili, rakaat alfajiri nazo ni bora kushinda dunia na zilizomo ndani. Kisha utapata na kusoma Qur'ani ndani yake katika usiku hunu. Kisha utapata kuomba maghfira, kisha utapata kuwa umeweka nia ya kufunga pia ufunge, weke nia uamke na saumu kwa sababu ya siku kama hii. Kwa sababu hii ina mambo mengi ambayo tumewekewa hunu usiku. Hii ni kuonesha twabembelezwa sisi kuwekewa usiku hunu, kuwekewa ile Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, tuwekewe siku za Muharram masiku 10 yale ambayo kwamba yale bora ya mwezi wa mfungo tatu. Zote ni kutafutwa sisi tupate ukaribu na Mola wetu, ili tuipate pepo, ili tupate kumkurubia Mola wetu, ili tufungamanishwe katika yale masiku yasipite hivi hivi. Yani isipite usiku tu imekwisha, tumelala hata raka mbili, au huwezi kusoma kara la Qur'ani, au huwezi kumtaja Mola wako. Kwa sababu hii tutaraji mkusanyiko wetu, ajalie Mwenyezi Mungu ni mkusanyiko wa kheri, na usiku wetu uwe ni usiku mwema.
Na kama tulivyokadiriwa na kama tulivyopangiwa tuipate hapa nisfu Shabani pamoja na nyinyi inshallah, ni dalili kuonesha kuna kheri ndani yake, kuna kabuli ndani yake, kuna ijaba ndani yake, kuna sakina ndani yake ambayo tutapata sisi kama hizo shadadi. Tumesikia nia ya kuomba tulul umri. Umri si umri tu, la, umri wa kheri ambao tunahitaji tumuombe. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, Mtume Muhammad atuambia bora wa watu ni ule mtu aliyopewa umri mzuri, miaka 80, miaka 90 mpaka 100, lakini na kila ukimuona azidi kufanya ibada, azidi kukurubia kwa Mwenyezi Mungu. Kila ukimpata fikiria ibada, afikiria Qur'ani, afikiria mema, hono ndiyo kheri, na tumuomba tupe umri kama hono, na kitupa umri tuutumie kwa sababu ya baraka ya zile nyakati zake ambazo Mungu umetuwekea insha Allahu Taala, kutoka ya jana mpaka ya leo na mpaka usiku hunu ambao tumedirikana kwa furaha. Mungu atuwafikie kama pale aliwaambia tuwe ni saidan marzuqan muwaffaqan lilkhairati, turuzukiwe, tufunguliwe nini tena. Mwenyezi Mungu atukidhie kwa ile haja yetu, yamhullahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul. Mungu afute atakayo, na kufuta kwa Mwenyezi Mungu ni atufutie madhambi yetu, atuondoshee dhiki zetu, atufungulie milango ya baraka, atutimizie haja zetu. Kila mwenye dhiki kwa usiku kama hunu, ya Rabbi zitoke dhiki zake. Kila mwenye deni Mwenyezi Mungu amlipia. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee. Kila mwenye mafundo ya moyoni ya dhiki ya mambo ayafungue Mola. Na kila atakalolema mzuri mtu ambalo kwamba aliwekenia usiku uwe ni muwaffaqan lilkhairati insha Allahu taala. Na Mwenyezi Mungu atungilie nyoyo zetu na atungilie katika kulubi zetu, atusamehe, atutie peponi bighairi hisab. Alhabibi.